Naam, na huku idara za usalama zikikosolewa kwa kuchelewa ama kwa kuchelewesha oparesheni ya kuokoa wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa, serikali imetoa kongole kwa vikosi vya usalama kwa kile walichokitaja kama wepesi wao katika kukabiliana na hali ya dharura katika chuo kikuu cha Garissa. Akizungumza baada ya ziara yake katika hospitali kuu ya Kenyatta na hospitali ya Memorial, Forces Memorial hapa jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto alisema kwamba ni muhimu kwa Wakenya kushirikiana hasa wakati huu ambapo badala ya kuelekezana kidole cha lawama. Wakati huo shughuli ya kuitambua miili ya wale waliofariki imeendelea katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Ni uchungu wa mzazi wa kumpoteza mtoto wake, maisha ya watoto wao yakikatizwa kwa ghafla, ikiwa siku ya pili katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kwa matumaini ya kupata miili ya watoto wao ili kuwazika kwa heshima inayostahili, lakini huenda kuwa wengine wasifaulu.
As of now, we have identified about 61 bodies. So we still have about 84. The government has mobilized resources this afternoon. We have called in the CID, who are basically in charge of scenes of crime, to come and help the team here in terms of identifying the additional 84 bodies.
Kutokana na majeraha waliopata baada ya mashambulizi katika chuo kikuu cha Garissa pale wanamgambo wa Al-Shabaab walipovamia chuo hicho na kuwaua watu 147, imekuwa vigumu kutambua baadhi yao na kumlazimu naibu rais William Ruto kutoa agizo kwa maafisa wa idara ya usajili wa watu humu nchini kurejea kazini haraka iwezekanavyo ili kusaidia kutambua miili iliyofikishwa Nairobi.
CID, people who are in charge of scenes of crime, they are very experienced in this kind of matters. So when they come, they will support the team here to make sure that the bodies still there, some of them which are disfigured, we can go through the process very quickly and then electronically determine the identity of those victims.
Baada ya misa kuu inayoambatana na siku ya Pasaka, Askofu Mkuu Eliud Wabukala alifululiza hadi eneo la Chiromo ili kuzifariji familia zilizoathirika na mashambulizi hayo. Aliwaomba Wakenya wote kwa jumla kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kidini na badala yake kumgeukia Mungu kwa tetesi zao.
I was shocked that in present Kenya, somebody could be so merciless to kill young lives. It was a shock, and I was lost with words. So the reality is now beginning to unfold that it's true they have died.
Mapema hii leo naibu rais William Ruto alizuru hospitali kuu ya Kenyatta, hospitali ya wanajeshi ya Forces Memorial na uwanja wa Nyayo. Ziara yake ilidhamiria kutoa pole zake kwa familia zinazoomboleza wapendwa wao na kueleza msimamo wa rais kwa kitendo hiki cha kinyama.
Government departments involved will make sure that all those affected will get a decent send-off, and government is going to settle all the expenses, both in the hospital and also the funeral expenses.
Ruto pia amewamiminia sifa maafisa wa usalama katika utendakazi wao na kuwajibika katika kukabiliana na hali hiyo ya dharura. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.